Na hii ni fursa ambayo mimi naita ni fursa adhimu kwangu mimi, kwa sababu inahusiana na mapinduzi ya mwaka 64. Huko nyuma tulijitahidi kweli kuleta umoja wa kitaifa na mshikamano katika nchi yetu. Mwanzo ilikuwa rahisi, ilikuwa kazi nzito kidogo, kwa sababu tuliona ile jambo kama la ajabu ajabu, kumbe si ajabu. Tulisahau jambo moja kwamba sisi Zanzibar sote sisi hapa ni Wazanzibar, hilo moja. Sote tunazungumza lugha hiyo ya Kiswahili, na anazungumza lugha nyingine. Famili zetu zinaingiliana, famili moja imeoa famili ile na ile imeoa huyu. Bado tu hatujapata ujumbe unatuambia kwamba sisi ni watu wamoja. Tunasubiri ujumbe wa nani? Wa Nabii Musa. Leo tuna serikali moja ya kitaifa. Waziri anatoka chama kimoja, naibu waziri anatoka chama kingine. Hawa wawili hawa wanafanya kazi pamoja. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Lakini mnajua hawa wafuasi wao waliofanya kazi chini yao wanatoka vyama gani? Na nyinyi huko mnatoka vyama gani? Kuna wengine wanapenda, wengine wanachama, wengine wanapenda. Kuna wengine hataki hata kusikia habari ya vyama. Kweli si kweli? Aha. Ndio society yetu ilivyo. Sasa kama tujakaa pamoja, tukaishi pamoja, tukashikamana, tukashirikiana, hivyo kweli haya mapinduzi tunayosherehekea yatakwenda kweli? Madhumuni ya mapinduzi ni kuweka watu pamoja. Mwaka 1964 baada ya mapinduzi tu, Baraza la Mapinduzi lilikaa hapa Zanzibar likapitisha decree 6 au 7. Siku zile ilikuwa Baraza la Mapinduzi linafanya kazi ya Baraza la Wawakilishi, ndio hivyo hivyo. Decree zilikuwepo 7 zimepitishwa kwa mpigo. Za kwanza, katafuteni decree namba 6 msome, inaelezea wazi kuhusu habari ya reconciliation ya Wazanzibari. Tena imeandikwa Kiingereza hivyo, sababu sheria zote zinaandikwa Kiingereza ili kila mmoja aweze kusoma, mgeni na mwenyeji pia. Sasa reconciliation ya Wazanzibari ilikuwa pale. Decree namba 6 imefuta ubaguzi wa rangi, imefuta ubaguzi wa kabila, imefuta ubaguzi wa dini, imefuta kila aina ya ubaguzi mnaojua nini umeandikwa, umefuta. Na kwa nyinyi wasomi huko na wasomi wengine huko, tafuteni hizi, nendeni hizi chambers pale mtazipata, wanazo booklets ndogo ndogo wametayarisha, kasomeni. Sasa ile ndio historia yetu. Sasa mtu akisifia hapa anasema mapinduzi daima, mapinduzi daima, hayafati yale, huyo si mwana mapinduzi, huyo mwongo.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.